Ndio, Como estás? Como ça va? Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu dimbani. Mimi naitwa Cisco. Niko naye hapa chuma cha Mjerumani Ibrahim mwana wa Ambokile. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, uwanja wa Tanzanite kwa raha. Wananchi wamepata raha mabao 4-0. Mambo ni mazito kweli kweli kwa Fountain Gate. On aggregate wanakuwa wamegongwa bao 9. Wamegongwa bao 9 na Young Africans wanaendelea kula mechi zao na kumaliza msimu wakiwa wanausaka ubingwa. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, uko vizuri?
Yes, mimi nashukuru Mungu niko poa.
Uzima upo na ulalamiki wewe?
Ah, malalamiko ya nini shehe wangu? Umeshinda afu nalalamika, si aibu mjini hapo.
Ndio, uko vizuri.
Mimi niko fresh. Tanzania yetu iko raha.
Bwana, ni Tanzanite kwa raha, wananchi wamepata raha. Lakini kabla sijazungumza naye kile ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati na misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni, masufuria pamoja na vikombe, usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja, wakati sisi tupo na tupo kwa ajili yako kwa gharama nafuu mno, 21,500 tu unajipatia bati original yenye warranty ya miaka 10, chuma cha Mjerumani.
Yeah.
Bana, hiki ambacho Young Africans wanatuonyesha kwenye hizi mechi za mwisho za maamuzi, kwa maana ya kutaka taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, nini hasa ambacho nakiona wanalibeba tena wananchi?
Ndio. Yeah, inawezekana kuweza kulibeba kwa sababu mpaka dakika hii wananchi Young Africans kwenye mechi zao zikiwa zimebakia mechi takribani 4 kama sitokosea, ni kwamba ni
Ndio. Ambokile 4-3.
timu ambayo inaonekana wazi kwamba ina sifa za kibingwa.
Okay.
Moja kati ya sifa za kibingwa ni kuweza kushinda mechi zako, yani kutodondosha alama, ndicho ambacho kinachofanywa na kikosi cha Young Africans.
Okay.
Na hii sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga.
Ndio. Sawa.
Yale magoli ya kumung'unya kimekwenda kimerudi ni ngumu kuyaona kwa sababu mseto wa wachezaji, upana kikosi cha Young Africans, yani anaingia mtu anaingia mtu, akikosekana mtu unaona bado ubora wa wachezaji wa kikosi cha Yanga kwa asilimia kubwa hawajatofautiana sana, na ndio maana hata akitoka mtu akiingia mtu unaona kabisa kwamba kuna mtu ameingia au amekosekana mchezaji fulani, lakini bado unaona timu inakuwa na mwendelezo wa kupata matokeo chanya.
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa nini?
Okay.
Ubora wa kikosi walichokuwa nacho. Unanipata nachosema?
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo sio kila timu itakuwa na mseto wa wachezaji bora namna hii, kwamba anakosekana fulani, amepata majeraha fulani, anaingia fulani akakupe kitu kile kile, ni changamoto.
Okay.
Nini maana yake?
Ni kweli. Ndio.
Kuna kila sababu ya kuweza kujifunza kwa wananchi Young Africans.
Yes.
Haya ambayo tunayaona leo kwa Young Africans kuelekea kwenye kutoa ubingwa mara 4 mfululizo ndio ambayo tuliyaona kipindi ambacho Simba inatawala soka la Tanzania katika kuweza kutoa ubingwa mara 4 mfululizo.
Yes. Ndio.
Haya mambo yalikuwepo kwa Simba, anatoka mtu anaingia mtu, licha ya kuwa mimi ndio mtu pekee ninayeamini kwamba mbali na ubora wa Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, ilikuwa anashindana na timu mbovu zaidi kuliko Young Africans ya misimu mitatu mfululizo ambayo imechukua ubingwa.
Yes. Anaingia mtu. Yeah. Ndio. Okay. Amekutana na timu bora zaidi.
Kwa
Kila timu zimesajili.
maana kwamba wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, unakuja kuona hata dirisha la usajili tulikuwa hatuna kanuni au sheria ya kusajili wachezaji 12.
Yes.
Lakini mbali na hilo, uwezo wa kifedha kwa timu, unanipata, ni tofauti na kipindi hiki.
Nakupata vizuri sana.
Ukiangalia katika misimu mitatu ambayo Young Africans anachukua ubingwa, kuna wachezaji 12 ruksa kuweza kuwasajili, lakini pia ni wachezaji ambao wenye ubora walau wenye level ya Afrika, lakini ni vilabu vingi ambavyo vina wachezaji wengi wa kigeni, tofauti na miaka ile.
Yes. Okay.
Miaka ile Simba anachukua ubingwa, unakuja kuona Lipuli haina ubavu, ndio ile kuna kina Satekwasi hawa wawili watatu tena ambao hawajatoka kwenye ligi za ushindani.
Leo mtu akikutajia Poku unajua Poku ni nani.
Yeah.
Leo mtu akikutajia Jonathan sawa so unajua kabisa ni nani.
So.
Mbali nao tu wako wengi ambao unaona kabisa hao wachezaji ambao kwenye level ya Afrika wako kwenye level yao na wao.
Ndio. Yes. Yeah.
Yeah.
Bwana Ibrahim Ambokile, tutazame kidogo pia kiwango ambacho kimeonyesha na Clatous Chota Chama.
Ndio. Yeah.
Amekuwa si mchezaji sana wa kupata nafasi kwa maana dakika 90, lakini dakika chache ambazo huwa anacheza kuna vitu vikubwa ama matukio makubwa ambayo huwa anayafanya.
Yeah.
Chama anarejea kwenye ule ubora wake au ni kwa sababu mwisho huu wa msimu anatafuta kandarasi mpya, kama si kwa wananchi basi hata kwa majirani zao?
Yeah, niseme tu kupitia Data Sports, Chama hajaenda Young Africans kujifunza chochote.
Ndio.
Chama amekwenda kupeleka kitu, licha ya kuwa changamoto ambayo amekumbana nayo, ameenda kwenye timu ambayo ni bora Tanzania katika timu za ligi kuu.
Yeah. Okay.
No matter Simba yuko michuano ya kimataifa, si ndio?
Yes.
Huyu Chama ambaye hapati nafasi Young Africans ya 100%, ukimdondosha Simba Sports Club ni uhakika.
Yeah. Okay.
Na kama Chama angekuwa Simba Sports Club, wanalunyasi kwenye Jumatatu ya Pasaka baada ya mechi kumalizika uwanja wa Amani, wangekuwa na amani.
Yes.
Lakini mechi imesha, hawana amani. Kwa nini? Tunarudi pale pale kwenye ubora wa kikosi, wachezaji ambao ni wengi.
Yeah.
Kwa hiyo Chama sisemi kwamba ndo anarejea kwenye makali yake, hapana.
Ndio. Ndio.
Bado nchi hii ukichukua mchezaji katika wachezaji ambao wamefanya bora katika mashindano ya CAF kwenye top 10 Afrika kwenye ufungaji, yuko Triple C Mwamba Lusaka.
Yes. Yes.
Sasa siwezi nikasema ndo anaanza kurejea, hapana. Lakini changamoto kwanza, mabadiliko ya benchi la ufundi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado haiondoi klasi ya mchezaji.
Yes.
Klasi ni permanent aliyokuwa nayo Chama, kwa hiyo haiwezi kumuondoa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba anaanza kujitafuta, no. Chama sio mchezaji wa klasi ya kawaida katika ligi yetu, ni mchezaji ambaye ameshajitenga kwenye eneo lake.
Okay. Ndio.
Hata ukimdondosha leo popote kwenye timu yoyote utajua yule ni Triple C Mwamba Lusaka.
Ndio.
Kwa hiyo hajitafuti. Hajitafuti. Kwa hiyo ukiangalia katika game ya leo, licha ya kuwa kikosi cha Fountain Gate, unaona ni timu ambayo ishajichokea.
Yes.
I attempt. Unaona shot of target, on target, sio za timu ambazo au timu ambayo inatafuta goli. Ni timu ambayo inacheza kwa kufuata taratibu na kanuni kwamba imepeleka timu kiwanjani, lakini sio timu ambayo inataka alama tatu.
Yes. Okay.
Yes, na appreciate ubora wa Yanga ambao unaweza kuifanya timu vile, lakini sio kwa dakika zote.
Yeah. Yes.
Kuna discipline ya kucheza na timu ambayo ina quality, lakini mpango kazi wako ni upi?
Ndio.
Unajilinda je, kizamani au kisasa, kwamba uwafanye Yanga waje kwako na upige mashambulizi ya kushtukiza ambayo unaamini kabisa kwamba nikijilinda katika eneo langu, pasi nitakayoipiga direct kwa Edgar William, either itakuwa ni shot on target ambayo itakayotuzalishia kona au itakuwa ni hatari moja kwa moja.
Ndio. Yes. Okay.
Lakini unakuja kuona leo hii kocha Matano amekuwa hana cha kufanya kutokana na quality ya Young Africans ambayo imempoteza katika maeneo yote.
Yeah.
Kuna wakati Fountain Gate ilikuwa inajaribu kupokea ama kuhimili kishindo cha Yanga, lakini kumbe ilikuwa ni kuirahisishia Yanga, na mwisho wa siku au mwisho wa dakika 90 Yanga anakwenda kushinda goli 4 ambazo tulikuwa tunazungumza mapema kwamba hawa wanatunza energy, wakifumuka na kupata goli narudi kama kawaida.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Yanga ambacho kwa nakifanya hii leo ni kuitekenya Fountain Gate na yenyewe inacheka kwa muda ambao Yanga inataka.
Ndio.
Ndicho ambacho kimetokea.
Ndio. Inakuwa sasa idadi ya mabao 9 kwa maana kipigo cha nyumbani na ugenini. Unafikiri labda Fountain Gate kwenye mechi zote mbili hizi walicheza mchezo wa kufanana? Yaani hiki ambacho amekizungumza kwenye mchezo huu na ule ambao uliopita Dar es Salaam walichochezea mabao 5, unafikiri walicheza kwa kufanana? Hawajabadilika kokote, kwa sababu wanasema uking'atwa na nyoka kuna nyakati hata ukiguswa na mjani ushtuke. Hawakushtuka ili kupunguza hata idadi ya mabao leo.
Yeah, nachoweza kukisema ni quality ya Yanga. Young Africans mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba hii Yanga ni ajali, kuna mawili, ufe au upate ulemavu.
Yes. Au upate ulemavu.
Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo unaweza ukasema nakuja kupunguza makosa.
Ndio.
Sawa, unakuja kupunguza makosa. Je, wewe unafanya nini baada ya kupunguza makosa?
Okay.
Nitegemea kama timu ambayo inapunguza makosa at least ipate goli hata moja.
Okay.
Lakini unakuja kuona kwamba hata Matano yeye mwenyewe kocha ambaye alipita, si ndio Mohamed Muya ambaye alikubali kichapo kile, amekuja Matano, bado hakuna valuation yoyote ambayo ameifanya kwa Young Africans.
Ndio. Yeah. Okay.
Lakini mbali na kwamba no, inawezekana amefanya valuation ila imefeli.
Yes.
Kwa nini? Ubora walipata, yani klasi inajitengaga kabisa na mchezaji mwenye kipaji.
Yeah.
Ndio maana muona leo Kiimbo anazurura tu, anazurura, anapanikishwa kwa matukio ya kikatili, sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Angekuwa ni mchezaji bora kwa ubora aliokuwa kwa ubora ambao angekuwa nao, tungeona kwamba huyu ni mchezaji bora, anajua hapa nipunguze sasa.
Yes.
Golikipa Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa ambao anapenda sana kutoka kwenye eneo lao.
Yes.
Kumsoma golikipa, mimi si bora na uwezo wa kupunguza, naachia on target hata moja.
Ndio.
Unakuja unaona anazurura, anaingia kwenye mfumo wa mizozano ambayo haina tija kwa Fountain Gate.
Yes.
Ukiangalia mwenendo wa Fountain Gate tangu ambapo wameanza ligi, kuna wakati walikuja vizuri sana, lakini wakaanza kuporomoka vibaya mno.
Very sure.
Sasa ushindi wa Young Africans sitegemee kusikia Yanga imecheza na timu mbovu.
Okay.
Simba ilienda sare kule, tena goli la kujifunga wao wenyewe. Sitegemee kuona haya maneno hata kidogo. Yeah.
Bwana, tumalizie chuma cha Mjerumani kwa kutazama makosa ambayo ni kana kwamba watu wametafsiri kama ni makosa, lakini mimi nimetafsiri kama ni matukio ya kawaida. Golikipa John Noble, magoli yale mawili watu wanahisi kama amebeti ama aliwapa zawadi Young Africans kupata yale mabao mawili. Ndio maana hata benchi la ufundi alikupendezwa na kile kiwango cha kukubali mabao yale mawili ambayo yote yana tabia za kufanana fanana hivi, kama unampa mpinzani wakaamua kumtoa nje. Vipi mtazamo wako, amebeti ama ubora wa Yanga umesababisha wamuone kipa wao amebeti?
Kwanza kocha Matano alichokiona kumuondoa nadhani alikuwa yuko sahihi, kwa sababu alishaanza kuondoka mchezoni kutokana na makosa ambayo alikuwa anayafanya.
Okay. Yes. Ambayo ameyafanya. Very sure.
Coach, I mean, kipa John Noble amekuwa na makosa mengi katika mechi ya leo, na siwezi kusema amewapa Yanga.
Kipa John Noble. Yeah.
Hiyo ni kauli ya kishamba. Wanipata vizuri?
Ndio.
Ni kauli ya watu ambao sio mpira. Mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya kosa unaadhibiwa.
Watu wanakuadhibu, so dakta.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu yeye katika kuweza kuudaka ule mpira kwenye sifa za ugolikipa, hakuna kanuni yoyote ambayo inathibitisha kwamba pale golikipa alistahili kuudaka ule mpira.
Very sure. Yeah.
Hapana.
Ndio.
Amefanya makosa ya kitoto. Na bahati nzuri Yanga wakati wanashambulia shambulizi lile, waliona ni vyema washambuliaji wa Yanga wathibitishe mpaka mwisho wa tukio.
Yeah. Ndio.
Hii ndio maana ya kuwa na wachezaji ambao wana kiu ya kufunga.
Yeah. Okay.
Kwa ambacho amekifanya John Noble ni utoto ambao umepitiliza, haupo kwenye kanuni yote ya golikipa namna kuweza kudaka ule mpira, kwa sababu ilibidi atengeneze kama shimo ule mpira uingie kwake kwenye mikono yake.
Yes. Yes.
Lakini tazama ambacho amekwenda kukifanya ni kitu cha ovyo sana. Hata Matano kumtoa, mimi nampongeza katika hiki ambacho amekifanya, licha ya kuwa hakuna chochote ambacho ameipunguzia Yanga zaidi ya Yanga kuweza kuongeza magoli mengine.
Ndio.
Unalipata?
Ndio.
Kwa hiyo changamoto imekuwa ni ile ile. In short ni kwamba Fountain Gate leo imekutana na kipimo ambacho kwa asilimia kubwa hakikuwa saizi yake, licha kwa wote mpo ligi kuu.
Okay. Okay.
Yes.
Bana, Matano ashukuliwe kwa kumtoa John Noble, la sivyo Matano angeokota goli tano zile ambazo zilipigwa Dar es Salaam kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Mimi naitwa Cisco, lakini wakati nazungumza hapa na ndugu yangu mwamba kweli kweli, chuma cha Mjerumani kimoja tu chenyewe, nguvu kubwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa, wanasafirisha bidhaa bora kweli kweli kutoka China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana kwanza wanasafirisha mara tatu, lakini gharama zao ni kitonga mseleleko. Lakini kama itoshi, usalama wa mzigo wako upo mikononi mwa Jaba. Kubwa zaidi bwana, unaposafirisha na Jaba unaingia kwenye zile draw ndogo ndogo za kujishindia zawadi. Kila baada ya wiki mbili yuko mshindi ambaye anapokea zawadi hizo. Sasa ili uendelee kupata zawadi hizo na uendelee kuenjoy mzigo wako ufike kwa wakati kwa gharama nafuu, basi fanya maamuzi ya kusafirisha mzigo wako kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania na Jaba Air Solutions International Trade. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Nilikuwa na hapa chuma cha Mjerumani, amezungumza mengi na mazuri. Tosha kusema waila linka, maasalam.